Naomba tuendelee, tupanue wigo, tuwafikie, tuweze kuwakomboa kama bado wako kwenye umri huu wa kukombolewa, tuwakomboe, tuwaondoe kwenye hii hali ya udumavu. Lakini utapiamlo bado utapiamlo idadi ni kubwa, 2104 kwa kipindi hiki kifupi. Ni bado tatizo. Hawa Karatu wana asilimia 83, wapandishe wafika asilimia 100. Lakini na Jiji wana asilimia 98, wapande. Ngorongoro wana asilimia 81. Tunataka wote wafike asilimia 100. Fedha si zipo, shida iko wapi? Na hizi fedha mwisho wa siku inabidi tukazikague kweli kweli. Hivi ni ukweli fedha hizi zote zimeenda kufanya kazi ya lishe? Tunaona maasilimia makubwa haya, saa ajabu zimefanya kazi zingine tofauti. Ndio manake RMO na internal auditor tukazifanyia ukaguzi hizi fedha. Tukapate vocha zote zilizolipa hizi fedha, tuone kweli hawa wamelipa asilimia 117, zote zimeenda lishe. Hakuna likizo ya mtu hapa, hakuna extra duty ya mtu hapa, hakuna kitu kingine chochote tofauti hapa. Tukajiridhishe. Tutakapokaa baada ya siku 14 zijazo, tuwe na taarifa kamili. Hatuwezi kwenda kwenye kikao cha tathmini ya mwenyekiti mkuu wa mkoa au sisi hatujajiridhisha kila kitu. Sawa sawa. Ukiangalia huko kwenye jedwali la matokeo ya utekelezaji ya viashiria, Monduli wako chini. Sisi tukubaliana, wengine mbona wanafanikiwa, wengine wameenda kwa asilimia 100. Monduli wana shida gani? Tuwaandikie wafanye hilo zoezi hizi siku 15 zilizobaki hizi, waendeshe mazoezi hiki kiwango kipande. Hatuwezi kukubali, hao ndio wanatushusha. Nachofurahi safari hii sijaona dash kwenye kiashiria chochote. Safari iliyopita ile dash zilikuwa ni nyingi, maana yake hatukuweza kufanyia kazi. This time angalau wengine wako chini ya kiwango, lakini takwimu zimeingizwa.
Bado tunaendelea kutia nguvu kwenye utoaji wa elimu wa umuhimu wa siku 1000. Tunaposema siku 1000 ni kuanzia siku mama anapopata ujauzito mpaka anapojifungua mtoto anatimiza miaka 2. Bado tunaendelea kuwakumbusha akina mama wanapokuwa wajawazito na wanapojifungua waendelee kupata makundi yote 6 ya vyakula ili waweze kupata virutubishi ambavyo mtoto ataweza kuvipata kupitia maziwa ya mama. Na hapo tunaendelea kuwahamasisha na kutoa elimu akina mama na jamii yote kwa ujumla umuhimu wa kula makundi 6 ya vyakula. Lengo kubwa ni kuwapatia virutubishi jamii kwa ujumla, lakini pia watoto. Kingine ni namna ya kuboresha vyakula vya watoto kwa kuongeza makundi yote 6 na kuwapatia watoto wao.
Akina baba wamekuwa wakiona kuwa jukumu la masuala mazima ya lishe sio kazi yao, hata jukumu la malezi si kazi zao. Kwa hiyo tumeanzisha kuwepo na vikundi vya wababa wa zamu. Baba wa zamu ambaye mara zote atakuwa anashirikiana na mama katika masuala yote ya malezi na katika masuala yote ya lishe, hususan katika kupanda mboga mboga na matunda katika eneo la familia yao, ili basi kuweza kuboresha hali ya lishe katika kaya husika.
Kwamba sisi viongozi wa dini kazi zetu sisi ni kuhamasisha waumini wetu kwanza kuifahamu lishe, ubora wake. Kubwa ambacho tunaona kwamba elimu ya lishe bado watu wengi hawanayo, hivyo labda si kusisitiza tu wale wataalamu wetu wa lishe wajitahidi kutembelea kata na hata vijiji, na wanapofika kule wakiungana na viongozi wa dini, tuna imani kwamba mara nyingi wananchi huwa wakiona jambo linazungumziwa mpaka na viongozi wa dini, basi huwa wanaliamini. Lakini nimeona huku mjini pana nafuu, ila vijijini bado jambo hili ni geni kabisa kwao na hawana elimu nalo na wala hawalizingatii. Lakini lao serikali ingefanya mipangilio Hata katika vijiji, kwa sababu vijiji yako maeneo mengi, wakaweka kama zamani ilivyokuwa kuna mashamba ya ujamaa, wakaweka shamba moja wakalitenga, hili ni kwa ajili ya kulima mboga mboga, matunda, nini, ili wale wanakijiji wanufaike kutokana na kile kitakachozalishwa pale.